Kwenda Oldonyiro.
Of the county is read, the message shall be deemed to have been laid before the Assembly, and the Speaker may either direct that the message be laid forth On the debate and adoption of selection panel for recruitment of two members of Isiolo County Public Service Board. Pursuant to Standing Order 43 of the County Assembly
Debate and adoption of selection panel for the recruitment of two members of Isiolo County Public Service Board by Leader of Majority Speaker.
And to advance the peace, prosperity and welfare of our country and of those whose interest you have committed to our charge. Amen.
Six notices of motion.
Next order.
Order number 7 is statements.
The House is
Now I put the question when our normal sessions will resume.
Presa ni ya
Iko live ama iko?
Members, Standing order number 43 requires that on the first sitting of the new County Assembly, pursuant to Governor's notification under Standing Order 41, have the option to take the oath or affirmation of office as they may choose in accordance with their religion. After taking oath, the oath promote your honor and glory, and to advance the peace, prosperity, welfare of our county. Convening the first sitting of the County Assembly. The County Assembly Standing Orders.
Kwa majina naitwa Roba Mohamed Roba, ambapo tulikuwa hii town kutoka juzi jana, ambapo furugu ambao tunaisikia ni furugu ambao haitoeleweka kati ya viongozi ambao wanaopishana saizi. Kwa hiyo yote ambao unaona yatendeka, hii yote nimeumia leo, watu wengi sana wameumia, wamepigana na mawe. Tukiwa huko sisi wenyewe tulikuwa kama kuongoza ama kuweka amani katika kaunti ya Isiolo, ambapo tukiwa hiyo harakati tu hapo tu kulikuwa na watu ambao ni kama kikundi ya watu ambao wametumwa na walikuja ghafla watu walio na mapanga, mawe, kila kitu ambayo silaha walikuwa nazo, na sisi hatukuwa na ile lengo la kufanya kitu yoyote ama kudhuru mtu yoyote, ambapo hata maaskari, maafisa wenye walikuwa pale tulikuwa tunashirikiana, ila tu hatukuwa tunataka gari za ma councillors ziweze kuingia kule. Hiyo ndio ilikuwa nia yetu, hatukuwa kufuruga, hatukuwa ni nia mbaya, ambapo hata maafisa walikuwa wanatusikiza na walikuwa wanafuatilia, ambapo hawa watu ndio hatujui nani aliwatuma, viongozi gani waliwatuma, kwa lengo gani walitumwa, kwa nini wakatufanya haya yote, eh? Na nchi ya Isiolo ni nchi ambayo inaishi jamii mingi. Sasa nyinyi mkijitenga kama Turkana, mkuja mtupigie kwetu, tauni yetu, ambapo nyinyi madada zenyu, mama zenyu, mandugu zenyu ambapo wako hapo, sidhani kama mtasikia mzuri, na sidhani kama hiyo ni kitu mzuri hata kidogo. Kwa hivyo naomba viongozi, hii mambo ya usalama waweze kutuangalilia, na ambapo hata pale vijana wanataka kukutana, tunaomba usalama. Na wamekuja ghafla. Kutoka hapo ni vita ilikuwa inaendelea mpaka sasa hizi, nadhani vita bado iko kuendelea katika town. So mimi siwezi jua viongozi gani ambao wanatumia vijana hasa, lakini wajue pahali popote walipo na wanaotuma vijana wanatukosea, na pia hata kama ni sheria ichukuliwe, waweze kuchukuliwa hatua.
Majina mimi naitwa Jilo Jafar kutoka Kambioda. Jana usiku Probox 30 iliingia hapo police mess, ikaingia kwa Moku. Moku na Yusufu na spika ndo ametupangia mambo yote. Tulikuwa tumeketi tu, ghafla tukavamiwa na watu ambaye tujua wametoka wapi. Watu tofauti ambaye hata si watu wa Isiolo. Wametoka nchi tofauti, walikuja na Probox 30. Yote ikakuja ikamwaga kwa Moku, wakatuvamia ghafla. Sasa tumeumizwa, wengine wetu hata simu hatuna saizi. Walituvamia, tumeumizwa, tumeletwa hospitali.
Naitwa Mavado, mkazi wa Isiolo. Tulikuwa tumekaa tu tumetulia, tumevamiwa na wakora. Wamekuja sijui kutoka wapi huko Oldonyiro, wengine wametoka
Donyiro. Acha huko.
Atas huko, wengine wametoka, watupata tu hivyo tumekaa sisi peke yetu.
Ramara.
Vijana wengine wameumia, wengine wamepelekwa hospitali General, wengine wameenda Meru.
Na hii mambo imepangwa na spika
Na hii mambo tumepanga na huyo spika
na Yusufu ka na Moku
na Yusufuka na wote tunawajua, na wamekuja tu kutuharibia amani, kutuvurugia amani, na vijana wanaumia.
na wenye wametuvamia, wenye wametuvamia si wakazi wa
Wametuvamia tu si wakazi wa huku, na watu ni wakukuja, si wenyeji wa Isiolo, hatuwezi sema ni akina nani.
tujini
Unaona, tafadhali sana tunasema si watu wa Isiolo, tunakaa pamoja, tunapenda amani, na kama ni mbaya tunasema mtu ni mbaya, tunakaa tuna amani, ama ni aje?
Pata amani
ndio
Na hao vijana wameumia, please, ni vijana zaidi ya 200,
kwa hospitali tofauti.
wengine wako hospitali tofauti tofauti,
Na wengine kwa ICU.
wengine wako ICU, wengine wamewekwa mamawe.
wengine wamekufa.
Sasa sijui itakuwa aje, sijui mtu kama mimi sasa nitaenda wapi next. Najua ataniongojea kwa hiyo kona. Kwa hivyo sasa hivi venye niko tu hapa.
Kwa sasa ni Mungu tu anatusaidia,
Kwa majina anaitwa Somo Mohamed. Jana usiku tulikuwa tunakaa tu, tukaletewa vurugu hapa stage, tukapigwa na watu ambaye tuwajui. Watu wanaletwa tu na magari, wanaongezwa tu na magari. Tunaona Moku hapo, Yusufuka, hao watu ndo wanatukosesha amani, na sisi tulikuwa tunaishi na amani hapa Isiolo. Sasa ni hizo vitendo ndo iko kuendelea hapa hivi Isiolo, mpaka tunaumizwa leo, tuko hospitali
na polisi wanaona na watusaidii,
na mapolisi wanaona watusaidii, tuko kuumia hapa Isiolo.
serikali wanatuangalia tu.
Hata maserikali wanatuangalia tu. Sasa tunasema hivi, tunataka amani, Na hao watu wanaleta hii vita ni watu hao nimewataja. Tunataka amani na tunataka gavana yetu aendelee bado na kazi
Na tunataingia 10 bila break.
10 bila break. Nasema hivyo.
Sasa wengine wetu hatuna kitambulisho, kitambulisho imeibiwa, simu imeibiwa,
Kitambulisho tumepoteza, simu tumepoteza, ndo alafu usiku wanatia raundi ndani ya town, wanatusaka, wanatupiga.
mpaka mahali ya kulala. Wanabeba mpaka na GKB.
Wengine wanabebwa na gari, magari ya CID jana usiku.
Hata gari ya CID ilikuwa inabeba watu. KBZ. Tunatoboa yote
Sasa ni hivyo ndo tunasema tumeumia. Leo tuko hospitali hapa hivi, na hawa watu wanaletwa ni watu wa kutoka
kutoka mbali, kwa sababu tuwezi pigana sisi kwa sisi, ni watu wamekombolewa kutoka mbali.
sehemu mbalimbali. Hivyo ndo tunasema.
Sio goons, ni watu ambao wamepangwa wakuja kusambaratisha amani ya Isiolo.
Sisi hatujalipwa na mtu.
Sisi watu wa Isiolo tunatakanga amani. Leo tumefunga biashara, hakuna kazi, sijui nani atatufaidi. Na kile kitu ambacho na aji serikali, tafadhali serikali ya kaunti ya Isiolo, tukuje pamoja. Amani haiji kwa nchi ya upanga, tuketi chini. MCA kutimua governor sio solution. Meru walitumua wao, lakini bado shida ni zile zile. Tukae chini, tunataka maendeleo mashinani, tunataka maendeleo town, na tuache fitina ya hapa.
Gavana yetu ako sawa.
Hata tutoe tumuimpeach mara 20 ama mara ngapi, haitaleta solution. Solution iko kwetu wananchi pande zote mbili, politicians, MCAs na governor waketi chini tafadhali, waongee.
Spika ndo ako na ukabila, toboa.
Speaker watafute governor. Niliwaona speaker na governor hapa Pentecost sometimes back kidogo kama 3 months ago, walikuwa pamoja. Sasa hata nashangaa ni nini imeleta shida siku hizi, ni tofauti tofauti, mtafaruku umetoka wapi? Wakae chini, tunaletewa maendeleo hapa. Saa hii watu wameumia, hata hawa sijui nani watagharamia gharama zao. Saa hii hawezi piga haso, chakula sijui watatoa wapi. Kwa hivyo tafadhali Isiolo, governor tafadhali tafuta watu wako. Speaker usikuwe incited tafadhali, tafuta governor. Hii ni leadership ikuwe mzuri, tuletewe maendeleo na hakuna mambo mengine tunataka. Hatutaki kupigana, hatutaki polisi waangalie watoto wetu wakikufa. Sisi wenyewe tunaumia sababu biashara inapofungwa siku moja tunahitaji kulipa tax. Tutatoa pesa wapi? Watoto wanatungoja, tutatoa pesa wapi?
Tunapigwa, tunakimbilia usalama polisi wanatuangalia na macho.
Sawa sawa. Kwa hayo machache tu, tafadhali, amani Isiolo.
Kwa majina naitwa Sami Lejiko, mimi ni mkaji wa Ngaremara. Kwa leo tulikuja pale ya County Assembly tukidhani basi kila kitu iko sawa, siasa, kumbe siasa imeshanoga Isiolo. Tulipofika pale, watu walikuja from nowhere, mapanga, rungu, kuna kitu ya kuzungusha mawe pia hiyo waliturushia. Mimi kwanza hapa kwa mgongo nimepigwa na mawe. Harakati ya kuangalia nyuma nikafuatishwa kama nane. Sasa nikaona haina haja, wacha nikimbize mwili uhai wangu kabla sijauliwa. Na hii siasa iko Isiolo, tunaomba jameni, tafadhalini, tafadhalini tu tuketi chini na wananchi wa Isiolo tutatue hii siasa ambaye imetukita mzizi Isiolo. Siasa ya kuuana iko wapi jameni, ndugu zanguni? Chakula yenyewe kutafuta ni shida, itakuwa siasa ndo tunapigania. Tafadhali gavana, kama uko na watu wako, keti na watu wako chini, tutatue ambaye ni njia barabara gani tutafuata ambaye ni mzuri, na watu wengine ambaye nyinyi mnastahili tu sijui ni kufungwa ama ni kufanywa nini, kwa sababu siasa Isiolo ilikuwa mzuri, kwa sasa imeharibika.
Jina naitwa Hodhan Mohamed Farah kutoka LMD. Hii kisa imetokea leo ni kisa ya ajabu sana na ijai happen Isiolo. Sasa MRQ, wewe ulikuwa rafiki ya mheshimiwa, yeye ndo amekuleta hapo, na kama sio yeye mahali huko ungefika. Na saa hii leo unamaliza vijana wetu.
Amekuwa adui.
Mjomba yangu Moku, wewe ndo unaleta watu na Manakruza kutoka Probox na Manakruza, unasikia kumaliza vijana wetu. Sasa hiyo vijana wadogo dogo innocent ndio wako hapa ndani, mahali niko ni Galaxy.
Ndio hiyo hata mbele unasikia.
Unasikia marisasi inalia live blade, watu wanapigwa. Kama huyu kijana ambaye ametoka Kina, ni kijana maskini, alikuwa anajitembelea barabara yake, ni mgeni, ametandikwa.
Tunapigwa na live bullet
Unasikia ametandikwa kwa chini, unasikia na saa kwa ICU, ako hali damu inamtoka vibaya sana.
na saa ya kwa ICU.
Kwa nini tunafanywa hivyo? Isiolo si tunataka usalama. Tangu Gavana Guyo apate, tujawahi pata Samburu na Turkana ile vita kubwa. Tulipumzika, tulinyamaza, tulikaa vizuri. Lakini saa hii imekuwa Waislamu kwa Waislamu, hiyo ni mbaya sana. Tafadhali sana watu wawache vita. Tafadhali Yusuf Huka,
Na gavana yetu 10 bila break,
wachana na Gavana Guyo. MRQ, wachana na Gavana Guyo. Mali huko Gavana Guyo ndo amekuweka. Tafadhali sana shika adabu na utawezana, huyo ni simba.
na utawezana na yeye. Acha tukwa.
Wanafanya nini huko? Hawa si watoro. Hawa wanakula na wanadanganywa na pesa. Hiyo kwanza hiyo bibi hiyo. Ndio maana wajua kwa hiyo wangetupandishana hivyo. Sasa sisi tumesema.